Ili liwe kama malengo ambayo hayo yataweza kuongoza maishani ili kutimiza lile ambalo Mungu ameweka ndani yako. Manake kusudi la Mungu ni wazo au lengo ambalo Mungu ameliweka ndani yako, hilo ndilo liweze kukuongoza wewe. Manake kila unachokifanya utafanya kupitia hicho ambacho Mungu ameweka kwako. Hauwezi ukafanya nje na hapo. Ukifanya nje na hapo hautafanikiwa katika maisha yako. Ndio maana utakaa katika nyumba ya kupanga maisha yako yote, utakaa mtu una nguo moja maisha yako yote, utakaa ni mtu wa kulalamika maisha yako yote. Kwa nini? Kwa sababu haujatambua kile kitu Mungu ameweka ndani yako. Maanake lengo ambalo Mungu aliliweka ndani yako ili uweze kulitimiza, ili liweze kukuongoza katika maisha unayoishi, haulifuati. Ndio maana utasali sana, utaomba sana, lakini maisha yako ya shida bado. Unapotamani kubarikiwa, unaona wanabarikiwa watu wengine. Zinapotamkwa baraka, baba ananyosha mkono, mbarikiwe, mbarikiwe, unakuta wengine wanabarikiwa, wanashuhudia, lakini wewe bado uko pale pale. Maanake Mungu atabariki kulingana na sehemu aliyokuweka. Mungu hawezi akashuka akaachilia baraka kwako kama unaishi sehemu ambayo hajakuweka. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Naomba waje watu wanne. Simama dada, na wewe hapo, njoo na kaka. Bwana Yesu asifiwe. Naomba usimame pale. Nyie wawili msimame pale na nyie mkasimame kule. Ninaposema kwamba Mungu alipokuwa na kuumba mwanadamu, kuna kusudi aliweka ndani yako. Na alipokuwa anasema kwamba nitabariki mashambani, nitabariki na mjini. Yaani kwa mfano Mungu amekaa katikati hapa. Anapanga mpango kazi wake wa kwenda kutembelea watu wake aliowaweka sehemu. Siku nilikuwa natoa mfano kwa ajili ya dhambi jinsi ilivyomtenganisha mwanadamu. Lakini huu mfano nataka nitoe jinsi Mungu anavyoweza kubariki watu. Maana yake Mungu anapoandaa mpango kazi wake akiwa amekaa, hakuna mtu ambaye anaishi bila mpango kazi. Maana yake katika maisha unayoishi lazima uwe na mpango kazi wako. Ndani ya mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu ni mambo gani niyafanye katikati hapa? Kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 6 mambo gani niyafanye katikati hapa? Maana yake usipokuwa na mpango kazi katika maisha yako hauwezi ukafanikiwa popote pale. Maana yake ujue kwamba unaishi pasipo kujua kusudi la Mungu ndani yako. Ila ukijua kusudi la Mungu ndani yako kwamba kuna kitu Mungu ameweka ndani yako, maana yake utapanga ratiba zako kwamba kuanzia mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tatu nitakuwa natafuta milioni 1 ili nikalipie uwanja. Kuanzia mwezi wa 6 mpaka kuanzia mwezi wa 4 mpaka wa 6 nitakuwa natafuta tofali. Kwa hiyo unaishi kwenye mpango kazi ambao umeweka. Vivyo hivyo hata Mungu anapokaa hapa mbele, anaandaa mpango kazi wake namna ya kutembelea watu wake aliowaweka. Maana yake anaposema nitabariki mashambani, anaandika kabisa mashambani kule nimepeleka watu hapo 15 mashambani. Anaposema nitabariki mijini, anajua kabisa nimewapeleka watu pale mjini wako wawili, alafu shambani wako wawili. Maana yake anapotaka kwenda kuwatembelea hawa watu ataandaa zawadi. Kama ilivyo kawaida, unapoenda kumtembelea jirani yako, unapoenda kumtembelea rafiki yako, lazima ushike kitu mkononi ili akapokee, ajue kabisa nimetembelewa. Kwa hiyo vivyo hivyo hata Mungu naye anapoweka mpango kazi wake akiwa ameketi hapa anataka kuwatembelea watu wake. Maana yake shambani anajua kabisa kuna watu wawili, alafu anajua kabisa mjini kuna watu wawili. Huyu wa mjini ana duka pale anauza chumvi, alafu huyu hapa yupo mjini ananunua mazao. Huyu hapa, huyu ana duka anauza mahitaji ya ndani, anauza nguo vyovyote vile. Alafu huyu hapa ni mfanyabiashara ananunua mazao. Alafu ukija hata huyu hawa wa pili hapa, unaona kabisa huyu hapa ni mkulima mzuri wa maharage, analima maharage yanakubali, yanastawi vizuri. Alafu huyu hapa ni mkulima wa mahindi pengine au mpunga, akilima unaona mashamba yake kabisa yako vizuri. Manake huyu hapa anamtegemea yule wa mjini. Huyu akitoka hapa tunatarajia akauze mazao kwa huyu hapa anayenunua mazao. Akitoka hapa tunatarajia aje kwa huyu anayeuza mahitaji. Kama nguo ilikuwa imeisha tunatarajia ataenda kununua nguo kwa huyu. Kama mafuta ya kupaka yameisha tunatarajia atakuja kununua mafuta ya kupaka kwa huyu hapa. Sasa Mungu anapoweka mpango kazi ili aweze kuwatembelea watu wake, anajua kabisa yupo Bwana Daudi yupo shambani, alafu yupo Tamari yupo shambani, yupo Janeti yupo shambani. Sasa anapotoka hapa anabeba zawadi za Daudi, anabeba zawadi za Tamari. Anajua kabisa huyu Daudi ni mkulima wa mazao, alafu Tamari ni mkulima wa mazao. Kwa hiyo anapokuja hapa anakuja kumbariki Daudi kulingana na shughuli yake ya shamba. Anapokuja hapa anakuja kumbariki Janeti kwa shughuli yake ya shamba.
Anapokuja mjini, anakuja kumbariki huyu kwa shughuli yake ya kununua mazao. Maana yake yule pale Daudi akivuna mazao yake, Mungu anamtengenezea njia kwa ajili ya kumleta kwa huyu hapa. Hawezi akaenda sehemu tofauti pasipo kuja kwa huyu. Vivyo hivyo hata Janeti naye atatoka hapa, atakuja hapa, atauza mazao yake. Kwa nini? Kwa sababu huyu ndio Mungu aliyemweka mjini ili aweze kununua mazao ya Daudi, aweze kununua mazao ya Janeti. Akitoka hapa anamhamisha. Nguo iliisha, anaona chumvi hamna, mafuta ya kupaka hamna, mafuta ya kupikia hamna, anamhamisha, anamleta kwa Upendo ambaye anauza mahitaji ya ndani. Manake baraka ndivyo inavyotembea. Sasa kinachotokea maisha ya wanadamu kuishi pasipo kutambua kusudi la Mungu katika maisha yako. Manake Mungu anapoweka mpango kazi hapa, anapokuja kuondoka, kuja kuwatembelea, Janeti nenda pale, alafu njoo huko. Manake Janeti yeye anauza mahitaji ya ndani. Mtu akitoka shambani anaenda kuuza mazao pale, anaenda kununua kwa Janeti. Unaona nafasi ya Janeti ameshaichukua mtu mwingine. Janeti kule hayupo. Sasa Mungu ameandika kwenye kiganja chake, naenda shambani nitamkuta Janeti. Akifika hapa anaangalia kwenye kiganja chake, anaita Janeti. Akija hapa Janeti hawezi akaitika. Ataita Daudi. Daudi ataitika, mimi hapa. Atamuuliza Janeti yuko wapi? Janeti yupo mjini, au Janeti simfahamu, ndio yupi? Manake tayari huyu baraka yake ipo mjini kule, alafu amechukua baraka ya Janeti ambayo Janeti atakayeipate huko. Kwa Mungu atakachokifanya, ataita majina huyu, kwa sababu sio Janeti hataitika. Akija hapa, kama alikuwa amebeba shilingi 50,000 ili awagawie watoto wake wa shambani, manake akimkuta Daudi peke yake, Janeti hayupo, ataacha shilingi 50,000 kwa Daudi. Hata hangaika na huyu. Akimkuta Daudi, Janeti hayupo, ataondoka. Anapokuja huku mjini, yule akishavuna mazao yake atakuja hapa ili auze. Atakuja hapa ili auze. Akiuza hapa, maana yake ataangalia mafuta ya kupikia ndani hamna, nguo zimeisha, sio vitu gani hamna. Akiuza hapa atamhamisha kuja kwa Upendo. Akifika hapa atamkuta Janeti yupo kwenye duka la Upendo. Na akifika mlangoni ataita Upendo hodi. Maana Upendo asipoitika, huyu ataona kabisa Upendo sio mkarimu. Ataondoka, ataenda duka lingine. Ndio maana unakuta wateja wanakuja wanasema huyu mtu hana uwezo wa kukarimu wateja kwenye duka lake. Kwa nini? Kwa sababu sehemu aliyokaa sio sehemu yake. Kuna watu wengine wana maduka na wanaendesha vizuri kabisa, wana mtaji mkubwa, lakini unaona kabisa ukifika msimu wa kilimo ashafunga duka muda mrefu, yupo shambani. Kuna mtu mwingine yupo shambani akivuna mazao yake amefungua duka mjini, naye amekaa dukani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naomba mrudi. Manake hivi ndivyo wanadamu tunavyomchanganya Mungu. Yaani tumekaa vice versa. Huyu atakaye kae hapa yupo upande wa pili. Huyu atakaye mwalimu wa kwaya yupo sio kufundisha vitu gani. Huyu atakaye mwombaji yupo sio kwenye kuimba. Sio anafanya vitu gani. Yaani unaona kabisa kabisa mtu anaishi lakini hajakaa kwenye kusudi la Mungu. Yaani ile sehemu ambayo Mungu amemuitia, ile sehemu ambayo Mungu alikuwa amekusudia kwake, hayupo katika hilo eneo, yupo katika eneo lingine. Manake atafanya lakini sio kwa kiwango cha juu. Utafanya, utakuwa na vitu, utakula, utavaa, lakini hautakuwa na kiwango cha juu. Kwa nini hautakuwa na kiwango cha juu? Kwa sababu upo katika sehemu ambayo sio ya kwako. Maanake unapokaa kwenye channel ambayo Mungu amekuweka, unapokaa kwenye eneo ambalo Mungu amelikusudia katika maisha yako, maanake Mungu akipanga mpango kazi wake, akiandika naenda kumtembelea Daudi, naenda kumtembelea Janeti kwa maeneo aliyowaweka, maanake akija atakukuta kwenye sehemu ambayo ameweka. Hivyo kama Mkristo unatakiwa utafute ni kitu gani ambacho Mungu ameweka ndani ya maisha yako, ni kitu gani ambacho Mungu alikukusudia kuzaliwa kwako. Haukuzaliwa basi tu ili uishi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Maisha unayoyaishi sio Mungu aliyekusudia. Maanake wewe ulizaliwa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ulizaliwa ili uweze kumheshimisha Mungu. Ulizaliwa ili uweze kutawala na kumiliki. Maana yake tafsiri ya kongamano hili Ni kitu gani ambacho Mungu ameweka kwetu? Yaani usipotambua hicho, utaomba, utakesha, kongamano litaisha, hautaona mabadiliko. Na moja kati ya vitu ambavyo Wakristo tunafeli, walio wengi wanasali ili wahurumiwe. Walio wengi wanasali ili wahurumiwe. Kuna wengine wanasali kwa sababu wameumwa muda mrefu sana. Yaani unasema, yaani mimi nilikuwa wakufa, mimi nilikuwa wakufa, nilivyoombewa nimepona, wacha nibaki kwa Yesu. No. Mungu anataka Wakristo, Mungu anataka watu wanaomzalia matunda. Maanake usisali ili uweze kuhurumiwa. Katika maisha unayoyaishi, usiwe mpole kwa mtu ili uweze kuhurumiwa. Usisalimie watu ili wakuonee huruma. Wakati mwingine mimi nashangaga sana. Yaani mtu ukiona hata tembea yake anatembea kwa huruma, kwa huruma, kwa huruma, kwa huruma, kwa huruma. Akija kanisani anakuja kwa huruma, kwa huruma. Yaani kama Mungu akitaka kuhukumu, yaani amhurumie kwamba basi chukua hata 200 na wewe. Usisali ili uhurumiwe. Usisali ili mchungaji akuone. Sali kwa sababu umeijua kweli. Sali kwa sababu unataka kwenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Manake katika maisha ambayo tunayaishi ndani ya hizi siku 180 ambazo Mungu ametupa, lengo letu ni kutoka kwenye hatua ambayo tupo. Tumeona kabisa tunakaa sehemu ambapo hapana miliki yetu. Kama walisema magari yote ni ya kwetu, kama walisema nyumba zote ni za kwetu, kama walisema mashamba ni ya kwetu, kama walisema nguo nzuri ni za kwetu, kama walisema kula kuzuri ni kwa kwetu. Je, huku kula kuzuri kuko wapi? Nguo nzuri ziko wapi? Viatu vizuri viko wapi? Maisha mazuri yako wapi? Nyumba nzuri iko wapi? Gari lako zuri liko wapi? Maanake tupo hapa turudishe miliki ambayo imeshachukuliwa. Tupo hapa tukae kwenye uwepo wa Mungu. Maanake tupo ndani ya siku 180 kwa ajili ya kutafuta uwepo wa Mungu, kwa ajili ya kutafuta channel ya Mungu ambayo tuliipoteza. Aliyepoteza channel ni mtu mwingine, tunahangaika watu wengine. Maana yake tumeamua kupiga hatua mbele, tumeamua kuondoka hapa tulipo. Usijisahau, tumeamua kutoka hapa tulipo. Sio wakati wa kulala sasa. Sio wakati wa kulala sasa. Hivi Adamu anapovunja agano ulikuwepo? Na wakati mwingine Mungu hakumsamehe Adamu kwa sababu Adamu hakuelewa alichokuwa anakifanya. Hivyo fikiria, Mungu anamuita Adamu, Adamu uko wapi? Anasema Bwana nipo huku nimejificha, ni uchi. Nani amekwambia Adamu? Anasema si huyu mwanamke uliyenipa Bwana. Yaani amekosa, anarudisha lawama. Maanake alikuwa anajaribu kubadilisha kosa kwamba yeye hajakosea, ila aliyekosea ni Mungu. Anasema huyu mwanamke uliyenipa. Maanake yeye Adamu hakujihesabia kosa. Ndio maana hata Mungu alipofika pale bustanini hata kuongea na yule mwanamke kwa sababu hakufanya agano naye. Kuna mama mmoja hapa ameolewa, lakini baada ya kuolewa, alichoolewa kilichompeleka kwenye ndoa sicho anachokifanya. Jiulizeni tu, kwa nini watu wanapooana wanafurahia alafu kuachana machungu? Kwa nini watu wanaoana alafu mwisho wa siku wanaachana? Manake kuna vitu, kuna kusudi walilitengeneza. Baada ya Mungu kuwafanikisha, lile kusudi limeondoka ndani yao. Kila mtu ameshika njia yake na mwingine ameshika njia yake. Kumbe binti alikuwa anasali vizuri ili apate mume, aonekane kama ni binti mwema, kumbe sio binti mwema. Alionekana ni muombaji sana, kumbe sio hata muombaji. Aonekane ana hela sana, kumbe hata ana hela. Kumbe gari ameazima, nguo ameazima, viatu ameazima. Wadada wanapitia mengi sana. Na wana